There is issue of land. This issue ina paralyze people. Come. Hata mzee saa ingine ukitembea ni kama mguu yako na mkono zinakosa nguvu. Kuja. Issue, kama si Mungu sasa ungekuwa unasukumwa na wheelchair. There is issue of land. This issue ina paralyze people. Come. Hata mzee saa ingine ukitembea ni kama mguu yako na mkono zinakosa nguvu. Yeah? This maneno inatokana na land, mifurutano ya mashamba.
Exactly.
Yeah?
Ndio.
Walitaka kuweka wewe kwa wheelchair. Kuja. Issue, kama si Mungu sasa ungekuwa unasukumwa na wheelchair.
Mi naitwa Harrison Wambua Kingati, naishi Kitengela. Ameeleza vile nimekuwa na mashida ya mashamba na nini, ambapo hiyo shida ya mashamba imeniletea shida ya miguu kutokuwa na nguvu, ya kwamba hao wenye kufanya hiyo maneno walikuwa ni wananilenga niingie kwa wheelchair.
This maneno inatokana na land, mifurutano ya mashamba.
Exactly.
Yeah?
Ndio.
Walitaka kuweka wewe kwa wheelchair.
Hii mambo ya mashamba ni iko na muda mrefu, from 08 ndio ilianza officially, kwa sababu ndio my uncles na watu wengine kwa familia walitaka kutunyang'anya shamba ya baba yetu ambaye alifariki tukiwa watoto. Baba alifariki 1972. Sasa alipofariki 2002 tulipotaka kufanya ile succession ndio waliingilia wakataka kutunyang'anya, tukaenda kotini, wakafanya obstruction, tukafanya kesi mpaka 2022 ndio tumewashinda. Wakafanya appeal tena nini, tukawashinda tena. Tukapambana nao katika lands, wakawa wamezuia mpaka ukatokea mzee mmoja akatusaidia mpaka process yote ikaisha. Kwa sasa shamba iko mikononi mwetu na yule alitusaidia kama familia tulisema tumuuzie.
Ni kama eka ngapi?
54.
54 acres.
Yeah, 54 acres. Iko located Wamunyu location, sub Kambiti, sub location in Kambiti in Machakos district. Kwa miguu si nini, haijakuwa na shida ile naweza sema ni shida, lakini ile kitu nini waliniwekea ni blood pressure. Ile kitu naweza kuambia ni tuendelee kuwa waaminifu kwa Mungu na tuendelee kuwa na tunaomba Mungu. Mungu ndiye mambo yote, na mtumishi wa Mungu hapa nimemuona ni mtu mzuri, ana maombi yake Mungu anasikia na anapatia watu ukweli, na anawaelezea kulingana na vile shida wako nayo na vile Mungu atawakomboa kutoka kwa hiyo shida.